Tunaendelea sehemu ya 56, niende wapi ili hali dunia nzima imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo, msimuliaji ni Director Owen. Simulizi Max Entertainment ndio waliweza kuiandaa simulizi na kuileta kwako. Tuliishia katika sehemu ya 55 kujua jinsi ambavyo Masumbuko aliweza kubadilika. Alifukuzwa shule na kuishia kuwa mtoto wa kuvuta bangi na kujiunga na magenge ya wahuni, akawa mkabaji na maisha yake yakawa kama hivyo. Mama yake alikuwa akilalamika sana, lakini ndio hivyo Masumbuko jinsi alivyokuwa. Ni maisha gani aliendelea kuwa nayo? Sasa hii ni sehemu ya 56 ikiendelea kuelezea. Huyo ndo Masumbuko wa siku hizi na ndo tabia zake. Pindi bangi zimpandiapo hujinyoa taratibu na kujibembeleza, mguu mosi mguu pili, huku macho yakiona mawenge taratibu hadi nyumbani kwao. Kisha hujitoa na kulala masaa kadhaa. Baadaye huamka na kuzurura mitaani ambako hufanya vurugu. Ni mkabaji maarufu, simu za watu humkoma. Kuku zimeshamkalili hivyo, humuona na kutimka mbio, maana akizitia machoni huwa hazina haya. Hakuna sehemu atembeayo na panga lisiwe naye. Siku ziliendelea kwenda, Masumbuko akiendelea kuharibika zaidi na zaidi. Yapata siku moja Masumbuko akiwa matembezini, aliweza kukutana na Mama Fatma, rafiki ya mama yake. Akamtazama kwa jicho la hasira, kwa haraka akamshika mkono na kumvuta kwenye kichochoro, kisha akamchomolea panga. Masumbuko, nini nimekukosea? Mama yule alihoji kwa kitete. Afu zeli wewe, nitakupiga beto mimi. Masumbuko alifoka kwa ukali. Mwanangu, nimekukosea nini? Mama yule aliyenyong'onyea hofu ikiwa na yeye. Kelele, nani mwanao? Alafu nabisha, nichekeshie movie la kikomando linavyoendaga. Masumbuko alisema. Mungu wangu, umekuwaje lakini? Wewe si ndio sababu ya mazuri kuninyima pei siku hizi? Unadhani ganja tanulia mikono eti? Sasa naondoka na simu yako. Ikanipige tafu mpuuzi wewe. Wewe Masumbuko, rudisha simu yangu, nitapiga mwana. Kama jemedari anaogopaga mwana, basi upige nikuzimishe uondoke ndani ya hii dunia mwewe wewe. Tena upotea la. Baada ya Masumbuko kunyang'anya simu ya mama wa rafiki yake wa utotoni ambaye pia ni rafiki ya mama yake, alianza safari ya kuondoka eneo lile taratibu kwa majigambo, bega la kushoto akiwa ameliinua juu huku la kulia akilishia chini, kifua kikitunisha utazani mwenye kudundwa ngumi ya mgongo. Mabinti aliyokutana nao njiani hawakuwa na hali hata kidogo. Waliomjua walimkimbia, wasiomjua waliambulia matusi na kunyang'anya visimu vyao. Hawakuweza kabisa hata kidogo, maana ipo mifano ya wazi juu ya wale waliojifanya mangangari mbele yake. Upo mfano mzuri sana, anaitwa Mwanahawa. Yeye kama wasichana wengine wengi wenye kuamini uzuri wao na maumbo yao, aliweza kujisifu na kujiona. Kila alipokatiza mbele ya wanaume, lengo kuu lilikuwa ni moja tu, kuwapagawisha kama kuwatia majaribuni. Kwa kiasi kikubwa alifanikiwa kwa hilo. Nyodo zake zilikuwa kivutio kingine cha ziada. Katika fikra zake hakuwahi kuwaza kama kuna mwanaume aliyechanganyikiwa kiasi cha kuwaona wanawake kama midoli ambayo hufaa kuchezewa na watoto. Mtembeo wake wa kutingisha makalio akauweka machoni mwa Masumbuko. Wakati huo hakuwa akimjua vizuri. Alifanya hivyo kwa kumdhani labda ni mmoja kati ya wavulana wengine walioumbiwa hisia za karibu.
Hayo mavi kayatoe chooni, naona amekuja kwenye makalio kiasi cha kuyatingisha mbele yangu. Masumbuko yalilopoka baada ya kutingishiwa makalio na Mwanahawa. Maneno yale yakamwingia Mwanahawa kwa namna ya kumkereketa ndani ya roho yake. Ati makalio yake ambayo kupitiwa kwayo ameweza kuinyakua mioyo ya wanaume wengi leo yanaitwa mavimavi. Hasira zikamjaa. Mama yako anayo? Mwanahawa kupitia sauti ile ile isiyojali ni nani kwa sababu gani alikuta akifyatua sentensi ile. Hakujua. Ingawa Masumbuko na mama yake ni kama bangi na polisi, lakini ukweli ulio wazi ndani ya moyo wake ni kwamba alimpenda sana mama yake. Ijapokuwa kila siku alikosana naye, lakini bado upendo ulikuwamo. Akili yake iliyojaa bangi ilizikumbuka vilivyo fadhila za mama yake, jinsi alivyomlea kwa tabu na mihangaiko. Alimtazama msichana kwa jina la Mwanahawa kwa namna ya kuchukia, akamsogelea karibu, kisha akaagiza mkono wake mfukoni na kuchomoka na kifaa kilichochongoka mfano wa kisu. Hapo hapo akakishika vizuri na kukichoronga kwenye uso wa Mwanahawa takriban mara tatu na kumwacha Mwanahawa akiwa hoi, kilio na damu vikiendelea kumtoka. Wasamaria wema wakamchukua na kumwaisha hospitali. Taarifa zikafika kituoni, Masumbuko akasakwa na kusweka rumande. Huko akayaogelea mateso ya haja. Kama yalivyokwisha nena maneno ya wale walioitwa wahenga, ati uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Ndivyo ilivyokuwa. Mama yake alipata taarifa ya mwanawe kuchoronga binti wa watu na kumwachia uso usio wake. Zile hasira zote alizokuwa nazo dhidi ya mwanawe zilipotea. Yale maombi yote ya laana hayakujulikana yaliishia wapi. Kichwa chake kilitapatapa kikitoa maneno ya kuhamasisha watu wamtazame. Mikono yake ilinyooka machoni mwa watu na kuonesha kuombaomba chochote. Wengine wakamtazama, wachache waliomtazama waliishia kumpatia ushauri pekee, maana hakuwa na chochote cha kumsaidia zaidi ya hicho. Siku zilizidi kwenda, kesi ikazidi kukua. Ni hapo alipoamua kukopakopa kwa watu hovyo na kwenda kutengeneza lugha mbele ya wazazi wa Mwanahawa. Alipotoa chochote walimuelewa na kesi ikaisha. Alipotoka kwenye kifungo cha muda, watu wengi walimuogopa, waume kwa wake, watoto kwa wakongwe. Jina lake lilitapakaa kila mahali. Masokoni walimjua, vichochoroni walimtambua. Waliokutana naye waliomba walau wawe na chochote cha kumpatia ili waepuke na matatizo. Hakuna aliyeweza kupuuza ukichaa wake isipokuwa mama yake mzazi. Wananzengo hali ile ikawashinda, ikabidi waitishe kikao cha dharura kwa ajili ya kumzungumzia Masumbuko ama Jemadari kama alivyokuwa akijiita. Yaani mimi kuku zangu zote 12 zimeisha. Anakamata na kwenda kuchinja. Mimi mwanangu juzi ametoka Tanga kuja kunisalimia. Akapita njiani, Masumbuko akamkaba na kumpokonya kila kitu. Mimi sina msamaria mtume kabisa. Maana amenichosha. Kila siku anapita dukani kwangu na kuninyang'anya pesa, utazani yeye ni bwana ushuru. Mwenyekiti dawa yake ni kumchoma moto tu huyo. Hakuna cha ziada. Jamani, tafuteni njia nyingine lakini sio kumuua mwanangu. Naombeni mjadili yote ila sio kumuua mwanangu. Kama ulishindwa kumlea vyema wakati akiwa mdogo, wacha walimwengu tumfunze. Mwenyekiti, tisha mwana. Mtoto kamchome moto, najua hivi sasa atakuwa yupo kwenye bangi bangi yake. Ni mengi yalitolewa na wananzengo yakiwa kama maoni dhidi ya kijana Masumbuko ambaye ameonyesha wazi kuwashinda. Hata hivyo, tangu zamani wangeshamtoa uhai, lakini walishindwa kutokana na mama yake kuishi na watu vizuri pamoja na bibi yake. Nafikiri kila mmoja ametoa maoni yake vyema na tumewasikia nyote. Sisi tukiwa kama viongozi tuliopo kwa ajili ya kuhakikisha kila mmoja anapatiwa haki yake, tumeonelea kwamba kwa kuwa Masumbuko haonyeki, ameshindikana, tumfukuze sehemu hii ya Runzewe, atokomee kabisa. Nadhani kwa hapo mama yake tutakuwa tumemtendea haki. Tumeelewana wanakijiji?
Sehemu ya 56 inaishia hapo. Tukutane sehemu ya 57. Waliweza kufanikiwa kumwondoa Masumbuko kijijini kwao, atawaelewa kweli? Ataondoka kirahisi namna hiyo? Au anatumia njia gani kuweza kumfukuza Masumbuko ndani ya kijiji hiki? Atakako kwenda atakuwa na hali gani na ataenda wapi? Sehemu ya 57 itakuwa na majibu ya maswali haya na mengine mengi ambayo najua kila mmoja atakuwa anajiuliza. Ilikuwaje? Tukutane sehemu ya 57 kuendelea na simulizi.